You're bombing like a bomb with Giant Man.
Huko Los Angeles nchini Marekani, kwenye mjengo wa kifahari ya msanii Rihanna, siku ya jana Alhamisi tarehe 23 mwezi wa Machi, maafisa wa usalama waliuzingira mjengo wake baada ya mtu ambaye alidaiwa kuvamia kwenye mjengo huo, yani alifunga safari kutokea South Carolina na kwenda kwenye mjengo wa msanii Rihanna kwa lengo la kutaka kumchumbia, yani kumvisha pete ya uchumba mpenzi huyo na baby mama wa rapper ASAP Rocky. Mtu huyo kama muonavyo kwenye picha hizi ambazo tayari maafisa wa usalama tayari walikuwa wamekwisha kumkamata, alitaka kuingia kwenye mjengo wa msanii Rihanna, lakini akakutana na walinzi wa msanii huyo ambao walimzingira na kisha kutoa taarifa kwa wanausalama ambao walifika eneo la tukio na kisha kumkamata. Lakini baada ya mahojiano machache kumfanyia mtu huyo, ndipo akaweka wazi kuwa safari ambayo ameifunga kutokea South Carolina mpaka pale ambapo Rihanna anaishi, lengo lake ilikuwa ni kutaka kumchumbia tu, na imeelezwa kuwa kutokana na mtu huyo kutokuvunja sheria yoyote, kufanya fujo ama kuleta madhara yoyote, hakukamatwa, yani kupelekwa kituoni, na badala yake akaondoshwa kwenye eneo la mazingira ya mjengo wa msanii Rihanna na kuombwa kutokurejea kabisa hapo. Inaelezwa kuwa hii sio mara ya kwanza kwa msanii Rihanna mtu kumvamia katika mjengo wake, kwani mwaka 2018 mtu aliyefahamika kwa jina la Eduardo Leon alikamatwa baada ya kuingia kwenye mjengo wa msanii Rihanna, tena kushinda kwa siku nzima akiwa amejibanza kabla ya kuja kubainika na walinzi wa msanii huyo. Na katika mahojiano ambayo alifanyiwa alisema kuwa lengo lake ilikuwa ni kutaka kukutana kimwili na msanii huyo. So hili ni tukio jingine baada ya mwaka wa 2018. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.